Hizo pipe sasa, vile kile ni kisima kishachimbwa. Sasa zile pipe zitateremshwa kule chini. Sasa hiyo ndio njia ya maji kutoka kule chini. Sasa maji yanapita kwenye ile pipe ile unaona ikiteremshwa ile. Sasa hizo ndio maji inatokea ndani, then tuweke ingine ndani, utaiona pale mbele. Sasa ya kutoa maji. Sasa hivyo maji, yani hii ni ya kuhakikisha maji haigusani na mchanga hata kidogo.
Vuta kamba juu.
Na hizi kwa spesheli zinateremsha polepole kule chini ili maji iwe, hiyo ni njia ya maji kutoka kule chini. Vile tuko hivi sasa, tuko katika harakati ya kutaka kuchapa maji, kupiga maji sasa.
Sasa itabidi uunganishe kabisa hiyo waya.
Vile unavyoona mafundi ama engineer wanajaribu kutengeneza hii pump ni ya kupump maji itoke kule chini kuja mpaka juu.
Ona ile waya kule, itabidi uunganishe kabisa.
Sasa ma engineer waifunga funga pole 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 pole, alafu kisha baadaye tuone maji vile inavotoka.
Kuna hiyo ile cable nyingine amesema nyeusi tunge.
Sasa ni pump inawekwa kwa pipe.
Taki.
Oh, okay.
Ina kwenye pipe sana itateremshwa kule chini kwa kisima chenyewe.
Kiatu yako itoboe.
Sasa ndio inarusha maji juu kurusha.
Taki. Taki. Taki.
Hapa nataka kunywa maji fresh.
Hiyo tunakunywa tu saa hii.
Kuna nini hapa? Hii tunakunywa tu saa hizi maji fresh.
Ile kwanza tutaitafutia donge ile tuiweke hapo tukunywe tu saa hii. Tuibariki kwanza ama unaona gani bwana?
Unaona sasa washa connect kwa ile pipe, ule unaona hiyo pipe sasa ile.
Nayo hapa nimetumia.
Sasa hiyo washa connect, hii pipe ni ndefu sana hii. Vile unaona ni ndefu sana.
Kuweka mahali.
Tafadhali linda hao.
Tawasaidia hapa. Ni hapo?
Hapo kwa kesi.
Sawa.
Ha?
Sinya 4 hapo.
Haya, winya winya winya.
Hivi sasa unavyoona ile ni pump ambayo umeona pale ikifungwa fungwa ikiwekewa waya za stima.
Pole pole matena.
Sasa inateremsha polepole kwenye kile kisima, ndio inaweza kupump maji yako kutoka kule chini ikija mpaka kwa tank kama umeweka juu tank.
Sawa sawa.
Hivi sasa maji yanataka kuachiliwa pale, nataka kupigwa maji sasa. Na huyo engineer pale sasa, hiyo maji nataka kupigwa saa hizi,
Wewe toka nani?
ndio hiyo wanatest pressure pale. Wanatest pressure pale kwanza, sasa maji itupe kutoka ndani. Basi itakuwaje hapa sasa maji vile nilikuwa nakwambia maji inachimbwa na inatoka yenyewe. Sasa hizi maji yameshachimbwa. Sasa hizi tunasafisha maji yatoke. Sasa hii ikitoka hivi haijakuwa safi. Lakini tuipatia muda kidogo bado inapambiwa kule.
Inaitwa pump test.
Sasa inatoka maji safi, chafu yote itoke. Ikishatoka sasa inakuwa ni maji safi. Unaona vile kuko hapo ndo pamechimbwa. Hivyo hivyo. Unaona kule hivyo. Sasa hizi maji wanajaribu kutoka. Kuna mashine imewekwa pale ndani, kuna pump imewekwa pale ndani ina pump hii maji kutoka kule chini mpaka hapa. Hizi ni futi mia moja na ngapi? 140. Hizi zimefika 140 feet hapa hivi. Sasa ndio maji inatoka kule chini kabisa. Unaona vile maji inatoka na bado haijakuwa safi. Kwa muda mfupi itakuwa maji safi sana. Kwa hivyo kama unataka maji, habari ndio hiyo. Maji yanachimbwa kwa ploti, kwa apartment, kwa shule, kwa makanisa, kwa boma, mahali popote Kenya mzima. Unaelewa? Alafu maji ni baridi kabisa hii na ngoja kwanza iwe safi ninyi. Baridi kabisa.
Mashallah, mashallah.
Mashallah. Cheki ni maji sasa maji ndio hiyo sasa. Maji ni hiyo, maji ni hiyo. Maji ishakuwa safi. Maji imeshakuwa safi. Sasa ni useme unataka maji uchimbiwe wapi? Hata kama ni Western, hata kama ni Bungoma, wapi wapi, Nairobi, mahali popote, Machakos, wapi, Kajiado, Ngong.
Shamba inasikia vizuri sasa.
Bana. Hii ni maji sasa hii. Alafu hii ndio hiyo, ndio ile pipe imetoka pale. Hii ni maji, hii ni maji hii. Na hii si ati maji sasa yataisha, maji ni hivi.
Milele na daima.
Ni hivi, hata usipofunga ni hivi tu. Si ndio bana? Kuna kiangazi maji unayo. Kuna mvua maji unayo. Basi ni wewe tu useme sasa. Mambo ni matatu.